Mubarak, ningewatajieni matunda ya Ramadhani ambayo wewe ni lazima uwe umeyapata kabla Ramadhani haijaisha. Akhiran wa laysa bifadli. Mwisho ndugu Muislamu, mwisho na sio mwisho kwa umuhimu. Ramadhani inakuja kumtengeneza mwanadamu awe mpenzi wa kusimama usiku. Kusimama usiku. Qur'ani imewataja watu wazuri, watu wanaozingatiwa ardhini na mbinguni. Allah akatuambia kina nani hawa? Tatajafa junubuhum anil madaji, ni watu hawalang'ang'anii vitanda, akilala kidogo tu anaondoka, anakwenda kusimama azungumze na Mola wake. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahjauna wa bil ashari hum yastaghfirun. Unatakiwa hadi leo uwe umeshaingia hapo, uwe ushanufaika na hilo eneo. Allah anasema wacha Mungu watakaa kwenye mabustani yenye chemchemi nzuri sana, chemchemi za asali ziko peponi, chemchemi za maji safi ghairu asin ziko peponi, chemchemi min khamri ladhatin lisharibin ni kule peponi, chemchemi sio kuletewa kwenye glasi. Kama hapa duniani walevi, Mungu awaongoze mpaka aletewe glasi, wewe chemchemi nzima. Kule kuna pombe mto mzima, ni watu. Kuna wengine hajawahi kunywa pombe toka mzaliwe, na mimi mmoja wenu. Sasa sisi hatunywi pombe, tunataka pombe ya kule, tunataka tukanywe pombe kule. Na mimi ukiniona hapa kila siku namuomba Mola wangu anitie peponi. Kule nina tamaa ya vitu vingi, lakini hasa viwili. La kwanza nipate wanawake wengi walioniahidi Mungu kule. Kule ni wanawake wengi nataka kuwapata wale. Lakini la pili nikanywe pombe. Sijanywa pombe duniani, sikugusa hata kidogo. Nasubiri huko. Nikifika peponi siku hiyo, nikiambiwa haya Uthmani, sasa tayari ingia hapa, napiga mbio mpaka mtoni kwanza. Na kwenda kuingia kule mtoni, napiga mbizi kwanza, nikitoka nimekunywa. Hakadha kule kuna mto mzima. Lakini mambo hayo wanakwenda kupewa cha Mungu. Innal muttaqina fi jannati wa uyuni, ni watu waliomcha Mwenyezi Mungu wakakaa na